Nichukue nafasi hii kukaribisha katika Kipyenga cha mwisho mtazamaji wa Azam Sports 2 popote pale ambapo unaitazama Azam TV. Musa Kawambo atakuwa hapa na Osman Kazi wiki nyingine tena katika majumuisho yale ya Kipyenga cha mwisho, matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea wiki iliyopita. Ulikuwepo hapa na Pasco Evarist Kabombe pamoja na Osman Kazi, lakini leo katika kusonga mbele tutaangalia yale ambayo yametokea katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara, viwanja mbalimbali na Ngwanda sijaona, iwe ni katika uwanja wa Uhuru, uwanja wa Chamazi, tunayo hapa matukio ambayo mtaani yamebakia kuwa gumzo, lakini hapa ndo siku zote yanakuwa yanakamilika. Na katika kuangalia hilo ninaye mwenzangu hapa Osman Kazi, mkaribishe Kazi ambapo
Musa, naomba nikukaribishe kutoka Nangwanda sijaona kaka.
Achante sana.
Mimi ndio nakukaribisha leo choo, kwenye choo.
Tuko mtu na mtu hapa. Habari za weekend.
Salama tu.
Matukio ni mengi. Yaani ukijaribu kuangalia matukio ya weekend hii
Mpaka kuna mengine watatuia radhi, mengine imebidi tutuyaache kwa sababu muda nao unatubana, lakini yale ambayo yamekaba koo, au sio? Yani watu wana hamu nayo,
Tutakwenda nayo.
hapa tunayo.
Okay, haya, huyo ni Osman Kazi. Mtazamaji, nikukumbushe tu kuweza kutuma ujumbe wako ama comment, yale maoni yako pale katika Kipyenga cha mwisho ndani ya page yetu ile ya Facebook pale, na ya Kipyenga cha mwisho. Najua wengi tayari mnaifahamu, lakini kama uifahamu basi andika tu Kipyenga cha mwisho, sio kipenga, Kipyenga cha mwisho. Tutakuja kusoma pale kile ambacho kimeweza kuwekwa pale kama mjadala wa siku hii ya leo, na ni baadaye kidogo, sio kwa sasa hivi. Kwa sasa tuanze na matukio mbalimbali ambayo yaliweza kutokea, tukiangalia yale matukio yakiweza kutokea na watu kuweza kupewa onyo, kwa sababu kuna onyo ya kadi ya njano, kuna onyo ile ambayo watu wengi hawaipendi kuiona, kadi nyekundu. Sasa hapa tunakwenda kuangalia kadi za njano mbalimbali zilizotokea katika viwanja tofauti, na tukio la kwanza lilikuwa ni la Karie, mchezaji huyu wa Lipuli kutoka pale Iringa, ambapo alimenyana na Simba. Tukaangalia tukio hilo lilomfanya Karie aweze kuonyeshwa kadi ya njano ama kupewa onyo, si ndio?
Kweli ni tukio ambayo tunaweza tukasema kwamba nilipenda. Kwanza, kwa nini hii tukio tumeamua kulileta hapa? Unamkumbuka huyu mwamuzi? Huyu mwamuzi anaitwa Abdalla Kambuzi,
Abdallah Kambuzi,
mwamuzi ambaye alipata wakati mgumu katika ligi kuu
msimu miwili au ilikuwa ni uliopita Uliopita
msimu mmoja uliopita, acha msimu ule wa nyuma yake, katika ilikuwa mechi ya Azam Sports Federation Cup alisimamishwa
ndio. Na alikutana na panga rungu le tunasema
kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hiyo mwaka mmoja imemsaidia sana Abdalla Kambuzi kwa sababu jinsi alivyochezesha hii mechi, unaona kabisa kwamba he was serious, alikuwa anajua nini anacho, zile heka heka papara alizokuwa nazo wakati ule. Nimeona mabadiliko makubwa sana kwa Abdalla Kambuzi katika, kwa mfano angalia tu hii foul, angalia hii foul jinsi ilivyo, watu wawili wanakimbizana mpira, ameweza kuangalia vizuri nani yuko kwenye nafasi ya kucheza ule mpira, kafanyikiwa kucheza ule mpira.
kwenye mchezo huu ya kucheza
Mwenzake Seif Karie anaishia kumgonga mguu, alikuwa Mlipili huyu, Yusuf Mlipili.
Yusuf
Kwa hiyo akaonyeshwa kadi ya njano kwa kosa sio ya kumchezea nani, kumchezea tu vibaya, bali kwa ajili ya kwa sababu alichelewa na hakuwa makini na usalama wa mwenzake.
wa mchezaji mwenzake,
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande wa kadi katika mechi hii Abdalla Kambuzi alijitahidi.
na mwamuzi msaidizi alikuwa pale pale na hakuchelewa, alionyesha naye kwa baada ya hilo tukio hapo, unaona
Labda nikukumbushe kitu moja Musa. Mwamuzi msaidizi ni msaidizi wa mwamuzi, au sivyo? Mwamuzi msaidizi ni msaidizi wa mwamuzi, atamsaidia mwamuzi kwa tukio ambalo mwamuzi hajaliona.
mwamuzi wakati yule
Sasa hii obviously alichokiashiria mwamuzi msaidizi ilikuwa ni throw in.
Foul
Hapana, no, ilikuwa sawa sawa, alihukumu faul.
kwamba iende upande wa Lipuli.
Kwa sababu gani? Mlipili baada ya kucheza ule mpira haujatoka nje. Unaona, mpira haukutoka nje.
Umekuja ndani ya uwanja, lakini unaona ananyanyua kibendera yake, anaonyesha ishara ya kwamba ni foul kuelekea goli la Lipuli, na bila kuhesitate Abdalla Kambuzi akamsupport na kuja kumuonyesha Seif Karia kadi ya njano.
Lango la Lipuli. Okay, tukio jingine lilikuwa ni kwenye mchezo huo huo ambapo wachezaji wawili nao waliingia katika mchezo ambao naweza nikasema si wa kiungwana, Ada na Kotei.
Hii hapa mimi naweza nikasema Kotei kanunua kadi.
Kijana mdogo kabisa kanunua na Ada naye kaitaka.
Kainunua hii kadi. Kwa sababu foul alicheza Ada. Foul alicheza Ada, alimchezea mchezaji wa Simba. Sawa. Lakini jinsi Kotei alivyo react baada ya mwamuzi kupuliza firimbi ya foul, na hii ilikuwa ni dakika 2 tu baada ya Seif Karia kuonyesha kadi ya njano kule. Unaona? Aliyechezewa mfano hapa ni Shiza Kichuya. Au sivyo?
Ndio.
Kotei anaonyesha kukasirishwa na Ada kumchezea foul Shiza.
Shiza Kichuya anamsukuma.
Kwa hiyo anamsukuma. Kumsukuma mtu ni nani? Ni utovu wa nidhamu. Unsporting behavior. Sawa. Kwa hiyo Abdalla Kambuzi hakuhesitate, alikuwa na uwezo wa kuwapatanisha tu, lakini alichokifanya kwamba hapana, mmefanya kosa, sitaki kosa irudiwe. Kadi zenu za njano hizi, twendeni tukacheze mpira.
Na Ada hapa angesukumwa na angebakia kimya, angekuwa kajiokoa na kadi.
Kabisa.
Lakini kitendo na yeye baada ya kusukumwa na kureact.
Yes, yeah, ali retaliate kwa sababu Ada naye anataka kujionyesha, mimi sionewi bwana.
Okay, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao wa kiufundi, lakini kuna watu ambao wanatumia dakika zile vibaya, kwa sababu wataalamu wenyewe wanakuambia hazichezwi dakika zote 90. Kuna muda unapotezwa sana, lakini kuna ule muda ambao unapotea katika mpira ukiwa unazunguka, lakini kuna wengine wanapoteza mpira, yani dakika kwa maksudi, na hii imetokea sana kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, hususan kwa magolikipa wanakuwa wanajivuta wanajivuta kwenda kupiga mpira. Hapa kikamkuta mmoja kati ya magolikipa hodari kabisa wa ligi kuu, Agathon Mkwando. Performance wise sina wasiwasi naye kiukweli, katika magolikipa ambao wameonyesha uwezo, naweza kumweka kwenye ile cup, ingawaje yeye ameruhusu mabao tofauti na Tinoko, tofauti na Abaloa wa Azam, tofauti na Yuthero Stand wa Yanga, Manyika, lakini kwenye kupoteza muda hawatofautiani, wengi wao huwa wanapoteza muda.
Yani unajua techniques ya kupoteza muda ni zile zile. Kilichotokea hapa, alirushiwa mpira na nani? Angalia hiyo tukio. Mpira huo umetoka, ametoa mpira, anaupiga teke, anaurudisha tena nje. Au sivyo? Kama nilivyozungumzia, Abdalla Kambuzi katika kadi he was very good. Yani udhibiti wa wachezaji kwa njia mbalimbali, he was up to date. Hakutaka kupoteza muda zaidi. Dakika 87 ashaona kwamba Agathon Mbwando anafanya nini?
Anapoteza muda. Kwani hajafanya hivi dakika ya pili ya tatu ya mchezo?
Yes, kabisa. Unaona hiyo? Hataki mpira uchezwe, anataka muda usogee. Anamzawadia kadi ya njano
Na kabla hili tukio Kazi, nakumbuka kwenye huu mchezo alishampa onyo.
kwa mdomo. Yes, sawa sawa, yeah.
Kwa mdomo alimpa onyo kwamba usipoteze muda.
Sitaki huo mchezo wako kabisa.
Lakini Agathon akaona hajanipa kadi. Mbona baada hili tukio hakupoteza tena muda? Nadhani ikiwa zinatoka mapema, onyo, niseme ile onyo ukiwa unapewa mapema, golikipa atakuwa hapotezi muda.
Kabisa.
Kwa sababu wengi wao wanakuja kupewa ni dakika ya 89, 90.
Kuanzia 80 na kuendelea. Kuanzia dakika ya 80 na kuendelea. Nakumbuka vizuri hata nani? Hata kwenye mechi dhidi ya nani? Dhidi ya Singida United. Agathon alionyeshwa kadi dakika ya 76 ya mchezo.
Kwa kosa hilo hilo.
Kwa kosa hili.
Kwa hiyo amebakisha kadi moja akose mechi. Angalia sasa unakuja kukosa mchezo
Nadhani. Uwezo kujua siku za nyuma kama alishaonyeshwa kadi. Kwa hiyo
si tatu.
kadi ni tatu.
Kwa hiyo kama alionyeshwa na Lipuli na Singida,
Mimi na kumbukumbu ya mechi ya nani, mechi ya Singida na mechi hii hapa.
ndio nasema hizo ni mbili tayari.
Kama ipo ya tatu huko siku za nyuma kabla ya mechi ya Singida.
Kwa hiyo ina maana hii itakuwa ni ya tatu.
Nasema kama ipo. Kama ipo.
Bado moja.
Sawa, tuamini hivyo.
Ajib Ibrahim.
Hii tukio la Ajibu lilinipa maswali kidogo. Hebu angalia vizuri hii tukio.
Penalty au no penalty? Ndio kitu cha kuangalia hapo kwanza.
Alichezewa yeye foul au yeye amecheza foul?
Au yeye ndo alicheza.
Tuitizame vizuri Musa.
Mpira Ibrahim Ajibu yeye kashauchukua, alikuwa kashaugusa, umekwenda mbele.
Ameuchukuaje?
Eh?
Angalia,
Kwa kukita.
ameuchukua hivi, hakuuchukua hivi. Cha kwanza hicho, sawa.
Lakini ulikuwa katika nafasi ya mchezaji
Cha kwanza ulikuwa kwenye playing distance wa nani?
kwa
Tuangalie hiyo sasa.
ni Nurdin Chona.
Mpira huu hapo unaingia, sawa eh? Ilikuwa mchezo wa mtu yoyote. Sasa Nurdin Chona alikuwa na uwezo wa kucheza na Ajibu pia alikuwa na uwezo wa kucheza. Sasa hapa issue inakuja moja. Kuna vitu viwili: kuhatarisha usalama wa mwenzako au wa kwako mwenyewe pia. Jinsi Ajibu anavyochukua ule mpira eh? Kama anaukanyagia, au sio? Angeuchukua kama kuubetua, kesi ingekuwa tofauti, lakini yeye ameenda, this is playing in a dangerous manner, unahatarisha usalama wa mwenzako.
Na onyo alopewa ni kwa sababu ameingia hivyo au amejiangusha.
No. Ni kwa sababu ameingia hivyo,
Imekuwa ni hatari ya kiasi hicho ya kupewa kadi, yani kuonyeshwa kadi ya njano.
amehatarisha usalama wake na mwenzake, sawa. Huku ni kuhatarisha usalama wake na wa mwenzake, kwa sababu yeye okay, amegongwa, amedondoka, lakini jinsi alivyoucheza mwenzake kama
Mimi naona kama Shomari amemhukumu kwa sababu ni anaona kama amedive, amejiangusha ndani ya eneo kwa kutafuta penalty.
No, hapana, hapana, there is no nani, there is no claim ya, lakini huwezi ukajua yani, bwana, lakini kweli kweli, yeah.
Kwa sababu ni ndani ya box, unajua ukiangalia Ajibu anadondoka hapo na immediately anamfuata.
Lakini Musa, hapana, mimi sitakubali kwamba Ajibu kajidondosha. Ajibu kadondoka baada ya lile teke.
Sasa inategemea alivyotafsiri mwamuzi. Yaani tukiangalia hapa, kwa nini asipige tu filimbi hapo, lakini baada ya Ajibu kudondoka.
Tuna wewe unadhania
Ndio nasema hivi, hatuwezi kujua maamuzi.
lakini mimi ninavyoona hii kadi imetolewa kwa sababu ya jinsi Ajibu alivyocheza ule mpira, ameukita.
Mimi naona amempa hii kadi, amempa onyo kwa sababu Ajibu amejidondosha.
Musa kajidondosha?
Hilo la kujidondosha ama hajajidondosha ni swala la pili, kwa sababu mwamuzi, wapo wanaosema kwamba mchezaji amedive, ukija kufanya kwenye marudio, ukija kuangalia unakuta mchezaji kweli hajajidondosha.
Hajajidondosha bwana. Ndio kabisa,
Kwa hiyo mwamuzi atakuwa amekosea. Kwa hiyo kama alimjaji kwamba Ajibu kajidondosha,
kwa position ambayo Shomari Lawi yupo na the way alivyokwenda na hii match, mimi hapana, sikubali kwamba amemhukumu Ajibu kwa kujidondosha. Shomari Lawi is just next to the scene, yani hayuko hata yadi 10 kutoka kwenye hiyo tukio. Angalia, angalia tofauti. Unaona sehemu walipo hapa, unaona sehemu walipo, yani hakuna, kuna kitu kama yadi 5 tu.
Kwa nini hakupiga filimbi wakati Ajibu amekita mguu?
Kwa hiyo kuona
Amekuja kupiga filimbi wakati Ajibu amedondoka.
Musa, imepita sekunde ngapi hapa katika hii tukio? Ajibu kukita mguu na kudondoka chini, hakuna sekunde moja iliyodondoka, iliyoondoka within 3 seconds, within 3 seconds, within 3 seconds.
Refari anatakiwa apige filimbi baada ya sekunde ngapi? Kwa hiyo alisubiri mpaka aone amedondoka hivi ndo.
Ndio maana mimi nakataa kwamba haijatolewa kwa sababu eti amedondoka. Huyu ameonyeshwa kadi kwa namna alivyokita ule mpira.
Huyu ameonyeshwa kadi kwa sababu amejidondosha.
No Musa, hiyo hapana, mimi sitakubaliana na wewe, unasikia? As far as mimi mtaalam katika masuala haya, unasikia, na huu mpira mimi naujua mpaka huko ndani na applications za sheria ndani ya uwanja najua. Shomari Lawi ametoa foul na kadi kwa Ajib kwa sababu ameukita ule mpira na sio kujidondosha. Hii sasa tufanye kazi moja nje ya nani hii,
Nimerudi kaka. Nimerudi. Na sina kuweka joto kidogo.
nje ya kipenda cha mwisho, tutampigia Shomari Lawi simu tumuulize.
Haya bwana, Osman Kazi huyo. Saa nyingine lazima umweke joto joto kidogo kwa sababu mwamuzi wa zamani huyu kidogo najua vitu vingine vinampita. Haya, Yusuf Mlipili ni mchezaji ambaye tumeona kwenye tukio la kwanza na alivyochezewa vibaya mchezaji akaweza kuadhibiwa, lakini hii sasa tuone atachomoka na hii ilikuwa ni upande wake au sio upande wake. Tukio jingine hapa linamhusisha Yusuf Mlipili, lakini no card.
Huyu Hii ilikuwa dakika ya 41 kipindi cha kwanza. Ndio maana nilisema Abdalla Kambuzi katika mechi hii alikwenda vizuri katika masuala ya kadi. Lakini hii hapa aliteleza. Dakika ya 41, angalia Yusuf Mlipili alivyoenda kucheza huko
dhidi ya Malimi Busungu.
Ile tunasema katika foul kuna vitu vitatu vya kutizama. Kuna careless foul, kuna reckless foul, kuna excessive force. Hizi tatu kuna category zake jinsi tunavyozihukumu. Lakini pia kuna kitu cha kutizama kinachoitwa distance between the ball and the opponent. Sawa. Sehemu ambayo Yusuf Mlipili alipotoka kwenda kuchezea ule mpira na Mwalimu Busungu alipokuwepo, nani alikuwa kwenye nafasi ya kucheza ule mpira zaidi? Angalia upya. Sawa. Angalia sehemu atakapotoka. Yusuf Mlipili anatoka umbali wa karibia yadi 10
kuufuata ule mpira.
Kufuata ule mpira, anakuja kwa speed. Umeona hiyo? Na Mwalimu Busungu yuko kama yadi 5 tu kutoka kwenye mpira. Kwa hiyo aliyekuwa kwenye playing distance ni Mwalimu Busungu.
Mwalimu
Kwa hiyo hii hapa Abdalla Kambuzi alimwonea huruma, but ilistahili Yusuf Mlipili aonyeshwe kadi ya njano kwa kosa hii.
Haya, tumalize na kadi za njano hapo, twende katika kadi nyekundu ambazo imetolewa ama pia zilipaswa kutolewa weekend hii. Na ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Lambert Sibianka wa Tanzania Prisons, mechi ambayo ilipigwa pale Chamazi kuwakutanisha mabingwa tetezi Young African dhidi ya Tanzania Prisons. Wakati tukio hili linatokea, Lambert Sibianka alikiri nadhani kwenye moyo wake, ukiangalia ile reaction ya uso wake kwamba amefanya kosa, lakini alitegemea kadi ya njano. Anageuka, anakutana na umeme, akaona he, nyekundu tena, imekuwaje?
Yes.
Yaani kama najaribu kujaji ile reaction yake, alishangaa sana.
Hii tukio bana, mimi nilidiscuss sana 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 na wenzangu humu ndani. Kuna wengine walikuwa wanasema bana, Juma Abdul alimsukuma. Nikamwambia hebu naomba tuangalie vizuri. Je, kuna sehemu yoyote unamwona Juma Abdul akimsukuma Lambert? Mimi sijaona. Kuna wengine wakawa wanasema alimsukuma walipokuwa chini, sijaona. Lakini kama alimsukuma alipokuwa chini, inakuwaje reaction ya kupoteza control?
Mkono wa kushoto wa Juma haukumsukuma Lambert?
Hapana, haujamsukuma. Angalia vizuri. Musa, angalia vizuri. Unaona? Yaani mikono yake iko free, inalea.
Ameendaje vile?
Unaona hiyo?
Inaelea.
Inaelea pale. Hamna namna yote unamwona Juma Abdul. Lakini alichokifanya Lambert, aliruka anapiga na mkono wa kushoto. Sawa? Na kwa nini alimpiga na mkono wa kushoto? Ili Juma Abdul apoteze balance ya kuweza kucheza ule mpira. Inawezekana hakuwa na nia ya kumpiga kwa nia ya kumuumiza, lakini pia inawezekana alikuwa na nia hiyo. Sawa? Labda kuna tukio lilitokea katika tukio lingine.
Na haikuwa kiwiko.
Sio kiwiko, ni kibao.
Maana wengine walikuwa nadhani ni kiwiko.
Hapana, sio kiwiko, ni kibao. Amempiga kibao.
Alipiga na hapa kwenye mkono.
Yes. Unaona? Kwa hiyo hii ni kadi nyekundu ambayo mmoja kati ya waamuzi bora wa msimu uliopita. Nakumbuka Shomari Lawi alikuwepo katika ile panel ya waamuzi tatu bora wa nani tuzo la mwamuzi bora ligi kuu ya Vodacom msimu uliopita.
Contender Na kuna tukio kama hili ambalo limetokea lakini halikwenda na onyo lolote la Obrey Chirwa.
Hiyo imezua maswali mengi.
Yes, kwamba kwa nini huku na kwa nini huku hivi.
Yes. Sasa Musa, hapa mimi nakutega wewe. Hapa mimi nakutega. Angalia tukio. There's no doubt Chirwa kapiga. Sawa? There's no doubt kwamba Chirwa amempiga mchezaji hapa. Dakika ya 89 mchezo.
90 hiyo.
Angalia position ya Shomari Lawi. Unaona sehemu alipo Shomari Lawi na tukio linapotokea hapa katikati hakuna Mtu yoyote.
mtu yoyote. Hamna obstacle, yani anaona moja kwa moja.
Anaona moja kwa moja. Lakini hapa ipo obstacle. Ipo obstacle hapo Musa. Tizama kwa umakini. Na kama vile haitoshi,
Alikwenda kwa mwamuzi msaidizi.
ameenda kumuuliza mwamuzi msaidizi.
Vipi? Umeona ile? Amempiga?
Yeah.
Ah, mimi naona safi tu.
Sasa hapa obstacle ilikuwa nini? Hii mechi Musa ilianza saa ngapi? Saa 10 kamili. Half time yake ni saa 10 na dakika 45. Kipindi cha pili kinaanza saa 11.
11.
Tuseme saa 11 na dakika 5. Hii ni dakika ya 90 ya mchezo. Sawa, kama imeanza saa 11 na dakika 5 ina maana hapa ilikuwa ni saa 12 kasoro dakika 10. Sawa, saa 12 kasoro dakika 10.
Kasoro dakika 10.
Sasa chukua jiografia ya nani? Jiji la Dar es Salaam. Jua liko wapi?
Ndio linazama hilo.
Unajua kuna watu wataona kama vile hapa mimi nataka kumtetea nani, nataka kumtetea Shomari Lawi, lakini wakumbuke kwamba mimi nimetoka huko huko. Vitu hivi vilikuwa nilikuwa nakumbana navyo hata mimi. Unaona hiyo? Position ambayo Shomari Lawi yupo, kuna mionzi ya jua ipo pale. Angalia vizuri Musa.
Lakini iko kiwiko ambacho Chirwa amepiga kiko huku upande huo huo ambao alikuwepo yeye.
Sawa, kama nasemaje?
Ingekuwa upande wa huku,
Yote hiyo mimi nani?
na ndio maana hata mwamuzi msaidizi ameshindwa kumsaidia.
Unasikia? Mwamuzi msaidizi. Hii reaction ya Chirwa alivyozunguka pale kutaka kupiga. Au sivyo? Kumbuka mwamuzi msaidizi yuko kwenye kivuli na anatizama sehemu ambayo jua haimchomi yeye. Kuna kwenye mipira ya kurusha mara ngapi unaona magolkipa, wachezaji wanasema ah, bwana jua sijaona. Hiyo ni human nature. Sawa? Hiyo ni human nature. Inawezekana. Nasemaje? Inawezekana Shomari Lawi haja hii tukio hakuliona vizuri. Lakini pia inawezekana ameliona vizuri. Lakini mtu mwingine ambaye hii tukio hakika ameiona bila tatizo yoyote, pamoja na kwamba imepigwa kwa kutumia mkono wa kulia na yeye yuko mkono wa kushoto, ni mwamuzi msaidizi namba 1. Na kama haitoshi, kuna fourth official yuko pale. Hawa wote ni timu hii moja. Kwa hiyo mmoja wao alitakiwa hii kuizungumzia hii tukio, na kwa bahati Shomari Lawi alienda kwa nani? Kwa mwamuzi msaidizi namba 1.
Matukio kama haya baada ya teknolojia ya television ambapo Azam TV wanaonyesha, yanaweza kuhukumiwa baada ya mechi pia kumalizika, hata kama
Ishatokea sana, tumeona kwenye mechi ya Majimaji na Yanga, yule mchezaji aliyempiga Emmanuel Martin alifungiwa
Maji Maji ndio. Hii ilikuwa ni kadi nyekundu.
straight red card. This is violent conduct. Kwa sababu foul ilishatolewa. Kumbuka foul ya mchezaji wa Prisons kumvuta jezi Chirwa ilishatolewa,
Ilishatolewa. Na baada ya hili tukio mpira ulienda tena, ulikwenda kupigwa huko huko.
ukaelekea huko huko kwenye goli la Prisons.
Sababu hakuona.
Yeah. Kwa hiyo hii hapa bwana
Haya, katika upande wa kadi njano na kadi nyekundu tumemalizia hapo, lakini kumbuka kama wiki mbili zilizopita tulikuwa tunajaribu kuangalia yale matukio ya offside, nani kazidi nani hajazidi, tuliweza kuangalia hapa na tukatoa darsa, lakini bado inaendelea kuwaumiza waamuzi, naweza nikasema ndani ya VPL pamoja na mashabiki kwa ujumla wake na wadau wa mpira wa miguu. Offside imekuwa ni mzimu ndani ya VPL. John Bocco mchezaji wa kwanza katika wiki hii ambayo tunakwenda kuangalia tukio ambalo either way alikuwa ni offside au hakuwa offside. Hapa tunakwenda kuangalia na Osman Kazi. John Raphael Bocco, mchezo dhidi ya Lipuli.
Musa, hii tukio bwana, mimi naanza kucheka kwanza. Unajua kwa nini? Kuna washikaji zangu nimewatia povu na kweli waliiva. Itizame hii tukio. Offside tafsiri yake nini? Kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
Kama alivyo Mwinyi Kazimoto pale.
Yes, yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili na mpira, kwa sababu mpira huu hapa, sawa, Mwinyi Kazimoto yuko kwa chini, mpinzani aliyoko ni mmoja, Sawa.
Ndio.
Sasa Bocco, je, Bocco, John Bocco, is he offside?
Yuko wapi? Mstari huu hapo.
John Bocco huyu hapa.
Na beki wa mwisho
Mguu wake wa kulia huu hapa. Mguu, sizungumzii mkono.
Hausiki.
Mkono hapana, kwa sababu offside, ukikamatwa offside ni kosa linaloadhibiwa kwa indirect free kick. Lakini mkono, ukishika mpira kwa mkono, it's a direct free kick. Ni pigo kubwa. Sasa hapa unaona mguu wa Bocco ulipo. Sawa? Musa, unaona mguu wa John Bocco ulipo hapa. Alafu unamwona huyu mheshimiwa hapa. Huyu ni Asante Kwasi. Tuangalie tena hii picha. Tizama mguu wa Bocco ulipo na mguu wa Asante Kwasi ulipo. Wote uko juu ya mstari wa offside.
Mstari. Haikuwa offside.
Hakika.
Yaani kwa picha hiyo ukiona na mstari wapo ulivyochorwa, haikuwa offside.
Bocco yuko sambamba na Asante Kwasi.
Asante Kwasi.
Na kama haitoshi, angalia hii picha ya pili. Angalia picha ya pili.
Na refari alipuliza filimbi baada ya golikipa kuutema.
Kuna kitu
Yaani wakati anapiga kichwa hakupuliza filimbi.
inawezekana.
Ulivyorudi kwenye rebound ndo akapiga filimbi.
Ndio maana nataka nikuonyeshe, angalia picha ya pili tuliyoandaa hapa. Nataka nitizame eneo ambalo mwamuzi msaidizi mwenye kazi yake ya offside yuko wapi. Unaona mstari wa offside unapopita, mwamuzi msaidizi yuko kwa chini.
Iko nafasi nzuri tu.
No, yupo kwa chini, hayupo sambamba na mchezaji wa pili wa mwisho,
I mean angekuwa pale kwenye mstari ndo angejua. Na mstari wa mwisho ukimtoa golikipa ambaye atakiwa awe sawa sawa na Asante Kwasi, si ndio?
mchezaji wa pili. Yes, hayupo sambamba na Asante Kwasi. Angekuwa yuko sambamba na Asante Kwasi, angemuona Bocco hayupo offside.
Offside.
Lakini kwa sababu yeye yuko kwa chini, kwa sababu yeye yupo kwa chini, yeye ndio kanyanyua.
Na ndo alinyoosha kibendera haraka haraka.
Hii ni goli zuri kabisa lililokataliwa, goli zuri kabisa ambayo mwamuzi msaidizi alilikataa.
Kama
Na labda tuiweke vizuri, offside tunaihukumu wakati gani?
Mpira unapopigwa
Mpira unapopigwa
hapo, bado hapo alipopiga hapo.
hapa ndipo alipopiga. Sawa. Unaona, tumeona katika picha ya kwanza position ya mguu wa John Bocco, mguu wa Asante Kwasi, wote wako juu ya mstari wa nani?
Kama hiyo haitoshi, upande wa pili Obrey Chirwa
Mstari wa ile ndio ilikuwa kali kuliko
Chamazi
hii ndio ilikuwa kali. Angalia vizuri. Kwanza hapa kuna vitu vya kutizama. Huu mpira nani kaurudisha?
mchezaji wa Lipuli,
Wa Prison. Hii ni Yanga na Tanzania Prison.
I mean wa Tanzania Prisons.
Sawa. Lakini nani hii
Alonufaika mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Yanga
alinufaika ni mchezaji wa Yanga James Chirwa. Kuna wachezaji wangapi wako?
Obrey Chirwa.
Obrey Chirwa. Hivi huyo ana ndugu yake anaitwa James Chirwa, eh? Ndugu yake kabisa.
Huyu alikuwa ni nani?
Inawezekana tutamuuliza.
Alikuwa ni Jumanne Fadhili nani ambaye alirudisha huu mpira ndani ya box?
Mpira ambao alikuwa nao Kenali. Alikuwa nao Rafael Daudi.
I mean Rafael Daud.
Bwana Kenali na Rafael Daudi. Itabidi tu.
Kwa hiyo kitendo pale cha kuugusa tu mchezaji wa Tanzania Prisons ishaua offside.
Sasa
Back pass inahesabika ama?
mpira ule ni back pass ya kwanza, sawa. Umetoka kwenye mguu wa mchezaji wa Tanzania Prison, umeenda unakutana na unakutana na Gadiel Michael.
Gadiel
Sasa Gadiel Michael anapopiga huo mpira, Chirwa yuko kwenye offside position. Yupo kwenye offside position.
katokea wapi? Haijalishi ametokea wapi.
Mpira ulipopigwa kuja kwa nani? Kwa ulipopigwa na Gadiel Michael kuja kwa Obrey Chirwa, alikuwa kwenye offside position, lakini he is not offside. Kwa sababu gani? Mpira umevunja offside. Angalia tukio hii, angalia mpira ulipopigwa, unasikia Chirwa alikuwa nje ya sita na Gadiel Michael ambaye anapiga ule mpira yuko ndani ya sita. Kwa hiyo mpira ndio umevunja Offside.
Offside.
Tunasema hivi, a player is in an offside position when he is nearer to the opponent's goal line than both the ball or the second last defender. Sheria inataja mpira kwamba yupo karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko vyote viwili, aidha mpira au mpinzani wa pili. Sasa hapo mpira wenyewe upo mbele, offside imetoka wapi hapo?
Another good goal.
Another very very good goal ambayo imekataliwa.
Haya, kipenga cha mwisho tuna conclude hapo. Naweza nikasema tunaishia hapo katika matukio hayo mawili ya offside ambayo ilimkuta John Bocco pamoja na Obrey Chola Chirwa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa bado kuna matukio mengi kabisa, mtazamaji wa Azam Sports 2. Usiondoke, hiki ndo kipenga cha mwisho. Naam, tumerejea tena katika kipenga cha mwisho, mtazamaji wa Azam Sports 2. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi tayari tumeshatazama matukio mbalimbali ambayo yameweza kupita, lakini bado hujachelewa sana kwa sababu tunaendelea ndani ya kipenga cha mwisho. Nikukumbushe tu kuendelea kupitia peji yetu ile ya Facebook, andika kipenga cha mwisho na uweze kutoa maoni yako hapo, kama baadhi ya wadau mbalimbali ambao tayari wameshatuma maoni yao ndani ya kipenga cha mwisho pale kwenye Facebook. Anaitwa Anton John JB. Yeye anasema kwamba mie binafsi nashindwa kuelewa vizuri kadi iliyotolewa na Ajibu dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini ndio hiyo tumeshafafanua. Lakini Solomoni Njiku kutoka The Major Mass Media Team Nzega, Tabora, Tanzania anasema gol la Real Madrid analisubiria kwa hamu, akiandika hapo ujumbe wake. Gafan Saidi wa Dodoma anasema kusema kweli gol la Chirwa mechi ya Yanga dhidi ya Prison halali au sio halali, na kama sio halali kivipi wakati tumeona magoli mengi Ulaya kama hayo refa anaweka kati? Tumetoa ufafanuzi hapo. Christopher Magembe hapo kwa Lambert na Chirwa ndio napasubiri kwa hamu, nadhani hamu yake itakuwa kiu imekatwa. Kasongo Kahama yeye aliandika pamoja na wakubali sana. Asante. Rebecca Musa kutoka Arusha, swali langu kwenu hapo Musa Kawambwa na Othman Kazi ni kufahamishwa kuhusu faul ya Chirwa, hivi hiyo haikustahili kadi nyekundu wala hata ya njano? Na vipi kuhusu goli la Mbeya City dhidi ya Singida United, ilikuwa offside ama ilikuwa goli halali? Suleiman Dide kutoka Kigoma Muhenga anasema tuko pamoja, hakika nimekuwa mwanafunzi mzuri kiasi ambacho najiona kuwa mwalimu na wengine. Mola wabariki kwa kipindi bora kabisa kisicho na shaka ndani yake. Wakati Alan Clement Kivulunge anasema pamoja sana. Na mwisho ni Cloud Mnofu wa Tabata, Dar es Salaam, anasema naikubali timu nzima ya kipenga cha mwisho kwa kazi nzuri mnayofanya, Mungu awabariki. Tunashukuru sana kwa kuweza kutuma hapa, lakini pia tukipata nafasi tena tutakuwa tunaendelea kupitia kwa yale ambayo mmeweza kututumia. Lakini kazi sasa, umemsikia Rebecca.
Amenishangaza sana. Na nimemjibu pale pale kwenye Facebook.
Kwa nini?
Nimemjibu pale pale. Musa, tusiongee. Hebu haya matukio yaje. Nitamjibu huku kwenye nani? Kwenye matukio.
Okay. Sawa, twende basi moja kwa moja kwenye tukio hili la Mbeya City dhidi ya Singida United. Nimeona baadhi ya wadau nao pia wakiweza kuliulizia hapa. Goli.
Yaani hii ni tukio ambayo mtu mwenye nani hii ya ziada ndo anaweza kugundua kwamba hii goli ni offside. Musa, hakika hii goli ni offside.
Mwenye upeo ama mwenye
Kwa kutizama tu mtu wa kawaida, mshabiki, kujua kwamba hili goli ni offside ngumu.
kwa haraka haraka,
Kwa nini nasema ngumu? Angalia hii tukio. Tumetoka kuzungumzia magoli ya Bocco na nani na Chirwa.
na Chirwa.
Sawa. Angalia hii kilichotokea. Huyu ana mchezaji aliyepiga hiyo cross. Anakuja yeye mwenyewe kufunga hiyo goli. Sasa kwenye kufunga, naomba uangalie hapa. Wakati mpira unapigwa na mshambuliaji wa nani wa Mbeya City. Sawa? Tutizame hapa.
Ile ni miss of the season. Kuna mtu apiga miss of the season.
Yaani hakika kuna save of the season alafu kuna miss of the season, kwa sababu beki huyu ambaye anaupiga ule mpira unamgonga.
Lakini ili goli la kujifunga.
Amejifunga vipi Musa? Amejifunga vipi? Mchezaji aliyekuwa kwenye offside position kaucheza ule mpira ndio umeenda umemgonga Beki wa Singida United, sawa, unamgonga beki wa Singida United, alafu unaenda kwa mchezaji ambaye ameotea, alafu huo mpira unakuja unamgonga tena mchezaji wa Singida United na kuingia ndani ya goli. Sasa huyu hapa yupo kwenye offside position hakika.
Position. Filimbi ya offside ilistahili kupulizwa wakati gani?
Nani alipo
Wakati hapa mpira umepigwa hapo, wakati hapo
huyu? Nadhani Mrisho Ngassa huyu, kama sikosei ni Mrisho Ngassa.
ndio nasema filimbi ilistahili kupigwa wakati gani? Hapo wakati anapiga kuelekea langoni, kwa sababu hakujihusisha na mchezo.
Hapana, hapana. Yes, hapa bado huyu hajanufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea, sawa.
Nufaika.
Lakini baada ya ule mpira kupigwa unamgonga. This is not a back pass, mind you. Hakukusudia kurudisha kama ilivyokuwa katika tukio la goli la nani, goli la Yanga dhidi ya Prisons.
Ya Prison.
Sawa. Huu mpira umemgonga mchezaji,
Alikuwa ni Kennedy yule.
kisha
Shafiki Batambuze.
ulianza kumgonga Shafik Batambuze,
Ukaenda kwa Kennedy.
ukaenda kwa nani, kama sikosei, kwa picha jinsi inavyoonekana nadhani ni Mrisho Ngassa huyo. Unaona? This was the first miss. Mpira ukaenda kwa pembeni, unachezwa, unamgonga Shafik, unaondoka, unaenda kukutana na mchezaji ambaye yuko kwenye offside position, anaucheza ule mpira ambao unamgonga Kennedy na kuingia ndani ya nyavu.
Kwa haraka haraka huwezi kujua kama ni offside.
Hapana, unajua assistant referee anatembea na mtu wa the second last opponent. Sasa kwa haraka haraka sisi watazamaji kwetu ndio inakuwa mtihani, lakini kwa assistant referee anaona kwamba huu ndio mstari wangu, huyu ndo beki wa mwisho, nitahama naye huku, nitarudi naye huku, natembea naye sawa sawa, au sivyo? Kwa hiyo hii ni goli la nani? La mwamuzi msaidizi namba 1 katika mchezo huo.
Haya, pale Nangwanda sijaona kulikuwa kuna tukio ambalo lilikuwa ni tukio la penalty ya Ndanda wakiwa katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Njombe Mji.
Kwanza Musa,
Ndio tukio ambalo tunakwenda kulitazama sasa hivi. Kazi ulikuwa
sitaki kuzungumzia penalty ya nani ya Ndanda bila kumpongeza Rebeka, yuko makini. Haya, tuangalie tukio hili hapa.
na yeah. Okay. Penalty.
Bana, mimi hapa nimefurahishwa na kitu kimoja, sio penalty peke yake.
Hii mwamuzi alikuwa Israel
Angalia hizo kadi zinavyotolewa, angalia hizo kadi zinavyotolewa. Sawa, kuna huyo superstar mwingine wa Njombe hapo, hamjui vizuri Israel Nkongo huyo.
Wigenge.
Yaani ni tukio ambalo lipo wazi kabisa, aliyekuwa unaona kabisa mkono huo unaenda unampeleka striker chini. Tunarudi tena pale kuangalia nani alikuwa kwenye playing distance. Tayari alifanyikiwa mchezaji wa Ndanda anafanyikiwa kuchukua position, anaugadi ule mpira.
Alikuwa ni Jacob Masawe.
Jacob Masawe anadondoshwa chini. Yani it was a very clear penalty.
Na haswa ukipata ile bila ya slow mo, ni ukipata ile picha moja kwa moja wakati hapo mpira mpira ukiwa unaenda speed utaona atakavyotumia nguvu, unaona.
Yeah. Kama hii hapa, hii hapa angalia. Ehe. Yani mpaka anamdondoa, yani ipo nguvu pale. Ipo nguvu. Sasa hapo kuna maswali mawili. Hii tukio kwa nini haikuzaa kadi nyekundu?
Ukishatoa adhabu unatoa na penalty na kadi ya njano.
Musa, kuna vitu vimeboreshwa tena sasa hivi. Kulikuwa na semina ilifanyika hapa nani? Hapa Tanzania, semina ya wakufunzi. Kwa bahati nilibahatika kukaa na wakufunzi watatu na kupata vitu vipya. Foul ambayo imetokea kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya. Kwa mfano mchezaji, unakumbuka tukio la nani la Novat Lufunga dhidi ya Chirwa katika mechi ya watani wa jadi?
Ndio.
Pale Novat alilala kutaka kucheza mpira akaishia kumgonga Chirwa, ikatolewa penalty na kadi ya njano wakati Chirwa alikuwa anaelekea goli. Ile ilikuwa sahihi.
Ilikuwa ni penalty.
Ilitolewa penalty.
Ambayo Simon Msuva alifunga goli dakika ya 4 ya mchezo.
Alifunga Simon Msuva. Ah, okay.
Ni msimu uliopita, tunazungumzia tukio la msimu uliopita.
Ah, msimu uliopita.
Lakini ingekuwa pale unatumia mkono au unatumia mguu wakati haupo katika motion ya kucheza ule mpira, inabadilika na uko kwenye nafasi ya kushinda goli, ni kadi nyekundu na penalty inaendelea kubaki pale pale. Sawa. Hii tutakuja tutakapoenda kwenye mapumziko tutakuja kuja kuziweka hizi sheria vizuri ili hata mtazamaji wetu aweze kunani, aweze kujua sheria za mpira zinavyoenda sasa hivi.
Tupo kwenye mapumziko. Ligi si unazungumzia Eh?
Hapana, kuna challenge bwana. Kuna challenge na Azam Sports 2.
Ah, yani kwamba off season ile.
Kuna mapumziko gani hapa? Hakuna mapumziko kaka. Hapa kazi tu.
Haya, tuende katika tukio la lingine la tatu ikihusisha goalkeeper. Hii ilikuwa ni mechi ya Azam dhidi ya Mtibwa.
Bwana, goalkeeper anaitwa nani?
Tinoko.
Jina lake la kwanza?
Benedict Tinoko.
Bwana, hii Eric Onoka hii kidogo hii mechi dokta wangu Eric Onoka, hebu angalia vizuri. Nini kinachotokea hapa Musa? Nini kinachotokea hapa? Mpira wa juu, aliyeruka ameruka nani? Ameruka mchezaji wa Azam. Sawa. Angalia hapa. Mpira hapa umeenda juu. Aliyemgonga Tinoko ni mchezaji mwenzake, wala sio nani.
Na amemgonga kweli kwenye paji la uso. Maana hilo ndo swali, unajua alivyoshika hilo.
Musa, unajua vitu vingine tusiongee. Hebu tuache picha ijieleze. Mpaka tunapotua chini. Wanapotua chini. Hakuna mkono unaona ambayo umemgonga nani Tinoko. Alafu
Alikuwa ni mchezaji wa Azam actually, sio mchezaji mwenzake. Ni jezi nyeupe ukiangalia ambayo ndio imeruka nayo, lakini amemgonga kweli.
Aliyeruka. Angalia vizuri. Mchezaji wa Mtibwa yuko katikati ya Mchezaji wa Azam na Tinoko.
ila hakuruka. Hakuruka.
Nani? Yule hakuruka. Sawa. Lakini hakuna mkono wala kichwa ambayo unaona umeenda kumgonga nani? Kumgonga Tinoko. Hakuna nani mkono, lakini kwa sababu kapoteza balance, mpira umemtoka mkononi. Yale yale ya magolikipa.
Ya kupoteza muda.
Lakini hii haikuwa ya kupoteza muda, hii ilikuwa ni kuondoa hatari, kwa sababu hii ilikuwa ni hatari kwenye lango la nne.
La Mtibwa.
Kwa hiyo Tinoko alifanikiwa kumdanganya nani? Kumdanganya Onoka katika hili hapa.
Goli la Mtibwa lilikuwa zuri. Hakuna ubishi. Free kick.
Goli walofunga Mtibwa?
Mtibwa ambalo hapo sio walikuwa tayari washafunga goli moja. Sasa goli ambao walikuja kurudisha.
Hapana kaka. Hebu angalia haya matukio.
Halikuwa zuri.
Hii foul.
Goli lenyewe halikuwa zuri.
Goli lilikuwa zuri.
Lilikuwa na matatizo gani?
Lakini Foul ilipatikana vipi?
lina matatizo gani? Ndo tuangalie sasa.
Tuangalie hizo foul. Tuangalie hizo foul. Foul ya kwanza hata kabla hatujaenda mbali. Stamili Mbonde. Sawa. Amemsukuma mchezaji wa Azam, kadondoka chini. Foul ikaelekea wapi?
Azam.
Ikaelekea Azam. Wakaanzisha haraka haraka, unamwona mchezaji wa nani wa Azam amelala tena. Kaucheza mpira kabisa. Ikatolewa foul kuelekea Azam. Hatimaye hapa kuna ubishi, kuna ubishi wa nani wa captain wa Mtibwa Nditi anataka 10 yards, Eric Onoka alafu ana haki. Mchezaji anayepiga foul anayo haki ya kuomba nani 10 yards. Kwa bwana mimi nataka 10 yards. Goli halina shida yoyote. Goli halina shida yoyote. Lakini upatikanaji wa hizi foul, Foul ya kwanza Samuel Mbonde amemsukuma mchezaji wa Azam.
ndio ilikuwa kuna tatizo.
Foul ikaenda wapi? Na Kevin Kiduku huyo huyo aliyefunga hiyo free kick ndiye aliyepasiwa akaupoteza ule mpira.
Mchezaji wa nani wa Azam ameucheza ule mpira, foul ikaelekea Azam tena. Hapa nilikumbuka kidogo mechi ya nani ya Benin. Sawa kaka? Ya, kwa hiyo foul zote mbili ambazo
Hazikustahili kutolewa.
Walipata Mtibwa hapa hazikustahili.
Kwa sababu ingetolewa ile ya kwanza ya Stamili Mbonde, ina maana hii isingekuwepo tena.
Foul kuelekea Hizi zote zisingekuwepo.
Sawa. Na mechi hiyo hiyo pia kulikuwa kuna penalty claim nasema kwa upande wa Mtibwa. Hapa ikiwa tayari ni 0-0 kabla hata magoli hayajapatikana.
Angalia vizuri hapa. Hii ni kipindi cha kwanza, dakika ya 17 ya mchezo.
Kipindi cha kwanza.
Sawa. Hii hapa ndugu yangu Aggrey Morris, ya? Hapana, huyu sio Aggrey Morris. Sio Aggrey Morris, naona yuko kwa mbele hapo. Itizama vizuri tukio. Sawa?
Alikuwa Bruce Kangwa yule.
Ndio. Sawa sawa. Nilighaflika na hii rangi nyekundu ya jezi ambayo nilijua ndio captain number, lakini ni rangi ya jezi kumbe.
Captain, yeah.
Angalia. Angalia, foul ipo, hakika kabisa ipo foul.
Kwa sababu hakucheza mpira.
Lakini why Onoka hakuihukumu? Angalia vizuri, unaona huu mkono unamsukuma nani? Unamsukuma mchezaji, anapoteza control, anadondoka chini. Tuangalie upya tena foul ilipoanzia. There was no how hapa defender alikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira. Hii ilistahili kabisa kuwa ni penalty. Sasa kuna watu wakawa wanasema bana, foul hii imetokea nje, au sivyo? Imetokea nje ya box. Nadhani picha zetu hapa zimethibitisha kwamba kusukumwa kwa huyu mchezaji kulitokea ndani ya box. Kwa hiyo hii ilikuwa ni penalty ambayo Mtibwa walitakiwa kupata, ambayo Eric Onoka bila shaka
Walistahili kupata penalty, hawakustahili kupata foul.
Yes. Penalty walistahili kupata, no doubt walistahili kupata penalty. Zile foul hapana.
Zile foul hapana.
Zile foul
Lakini ilianza tukio la penalty ndio zikaja foul.
Ndio.
Haya bwana. Saa ingine mpira ndo ulivyo, unasema una matokeo ambayo ni ya kikatili kweli kweli.
Kazi kweli kweli.
Twende sasa international kwenye La Liga pale, ligi ambayo unaipata kupitia Azam Sports HD kwa lugha ya Kiswahili. Timu mbili kubwa zilionekana kwenye matukio makubwa na Real Madrid na FC Barcelona. Tuanze na hili tukio la Real Madrid dhidi ya Malaga. Penalty.
Well, penalty kabisa. Penalty sahihi kabisa.
Luka Modric.
Luka Modric anakanyagwa kwenye kisigino hapo, anakwenda chini. Sasa mimi issue sio nani? Mimi issue sio hii tukio la penalty. Issue Musa, kuna watu wanahoji kwamba mchezaji akishapiga penalty, au sivyo, mpira umeshaenda mbele. Mpira umeshaenda mbele, kinachofuata nini Musa? Yeye amebaki peke yake, wale wengine si wako nje ya box. Yeye anaendaje kucheza tena ule mpira? Cristiano Ronaldo ameupiga ule mpira, kipa ameuokoa, sawa? Halafu Cristiano Ronaldo anaenda kumalizia, sawa? Kwa hiyo issue ipo hivi kwamba tumezungumzia katika goli la Obrey Chirwa kwamba mpira umevunja huko mbele, kwa hiyo there's no offside. Kwa hiyo hali kadhalika hata katika upigaji wa penalty, kipa akiucheza ule mpira, Cristiano aliyepiga ule mpira anaruhusiwa kuja kurudishia au kumalizia. Lakini wasinikote vibaya kwamba katika sehemu nyingine kwamba kipa ameutema ule mpira, kwa hiyo offside imekufa.
Imekufa.
Tunahukumu wakati mpira ulipopigwa mara ya kwanza, yule mchezaji aliyenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo, je, alikuwa offside au hakuwa offside?
alikuwa
Katika hali hii hapa mpira ulikuwa mbele, kwa hiyo offside haipo.
Tumalizie na kubwa kuliko tukio la goli la FC Barcelona dhidi ya Valencia, Lionel Messi. Hii blunder of the season. Tulisema ile miss of the season, huyo golikipa ilikuwa ni blunder of the season.
Of the season. Bila shaka, bila shaka. Mpira umevuka mstari, no doubt. Lakini Musa, kuna vitu vingi hapa vya kutazama.
Vya kuangalia.
Unasikia? Hapa kuna vitu vingi.
Kwani mpira ukuvuka wote? Maana ushawahi kunifundisha kwamba mpira unatakiwa uvuke wote.
Mpira huu hapa unaonekana hapa.
Kuna mmoja ananiambia haukugusa nyavu, kwa hiyo haiwezi kuwa goli.
Sawa. Nyavu sio sehemu ya uwanja kwanza.
Eh?
Ungemwambia tu bana, nyavu sio sehemu ya uwanja.
Mbona watu tunaziziba ziba zikiwa zimetoboka?
Yaani ile ni kwa ajili ya safety, lakini katika sheria nani, katika sio safety, sio kwa ajili ya safety, kwa ajili ya uhakiki tu. Unasikia? Lakini katika sheria namba 1 nyavu hazipo. Bila nyavu mechi inachezeka.
Sasa, Kazi, kuna kitu gani cha kuangalia tena? Ushasema mpira umevuka wote.
Hapa kuna kitu ya kuangalia. Ipo kitu ya kuangalia.
Kwa upande wa waamuzi.
Angalia mstari wa waamuzi wasaidizi. I mean, wachezaji wa Valencia wako watatu.
Wako watatu hapo ndani.
Kwa hiyo huyu ambaye yuko kwa chini, kwa hakika kabisa mwamuzi msaidizi alikuwa sambamba na huyu wa mwisho. Sawa. Mwamuzi katika hili hawezi akahukumu kwamba, hawezi kuwa na uhakika kwamba mpira mzima umevuka mstari wa goli, kwa sababu bahati mbaya nadhani kwenye La Liga hawatumii goal line technology.
Goal line.
Kwa hiyo hapa bado unamwona mwamuzi msaidizi sehemu alipo, alikuwa nyuma, unasikia, na mstari wa goli ambayo position yake ni sawa na jinsi ule mpira ulivyopigwa na Lionel Messi, speed ile mpira ambayo umeenda nao, mwamuzi msaidizi alishindwa kwenda na kasi ya ule mpira.
Ya ule mpira.
Lakini at the same time huyu goalkeeper katika kuokoa mpira, jinsi alivyo dive, mwili wake unauzuia ule mpira kuonekana kwamba je, mpira mzima, kwa sababu ule mpira sio kwamba ulitua tu chini, ulidunda.
Uli bounce hivi, eh?
Sasa ulivyodunda ndipo hapo unaona kwamba unaona sehemu alipo,
Alipo iliko mbali kweli kweli.
angalia sehemu alipo na angalia goal line ilipo.
Na angalia mchezaji wa mwisho wa Barcelona.
Unaona mchezaji wa mwisho wa Valencia
Wa Barcelona kwanza. Yes.
huyo ambaye yuko kwenye offside position. Sawa. Mpira huo hapo umeenda, mwamuzi msaidizi hawezi akaenda kwa vyovyote, hawezi akaenda na ile kasi. Lakini alichokifanya, wanasema ni bora, ni lazima uwe na uhakika kabla ya kuhukumu kwamba hii ni goli. Kwa hiyo hii hapa ni goli, lakini Valencia wamenufaika na ule ubinadamu kwamba binadamu hatuwezi tukashindana na teknoloji
Frank Lampard nadhani akiangalia ile tukio atakuwa anakumbuka kweli ile kombe la dunia dhidi ya Ujerumani.
dhidi ya Ujerumani ilikuwa kabisa
Na hii imemfanya hata rais wa shirikisho la soka pale Hispania amesema sasa goal line technology itabidi iende pale Hispania.
kabisa, yeah.
Haya. Swala la VAR na goal line technology, yote hayo naweza nikasema kwamba inategemea kwamba watu wakiona sasa wameshaguswa na timu zao, wanaweza kusema ije Tanzania vipi, ije au isije ndani ya VPL. Labda ni mapema sana katika hilo, lakini inasaidia kweli kweli. Nikushukuru sana Osman Kazi, lakini pia nikushukuru mtazamaji ambao umekuwa ukituma hapa SMS kupitia kwenye Kipyenga cha Mwisho, ile page yetu ya Facebook. Mpaka wakati mwingine tena, matukio ni mengi sana. Kuna CECAFA, lakini baada ya CECAFA pia kuna VPL, mapinduzi. Hapa tutakuwa tunakuja nayo yote ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Nikutakia siku njema.